Hii ni sehemu ya simulizi kutoka kwa mkazi wa kijiji cha Kwezitu, halmashauri ya Muheza mkoani Tanga, aliyeonja joto la jiwe kutokana na mikopo ya kausha damu.
Hawa watu wa kausha damu hawa. Baba huo mkopo wake ukiingia, ni heka heka, namshukuru Mungu kweli.
Baada ya heka heka hizo, wakafikiwa na mradi wa Tuhifadhi Mali Asili, ambapo miongoni mwa shughuli zake ni kuwapa elimu ya ujasiriamali wanawake kupitia vikundi ili kuepusha na shughuli za uvamizi wa misitu kwa ajili ya kilimo na ukataji kuni.
Ninamshukuru Mungu, niliwekeza shambani, kwa hiyo nikafikia mahali nimepata faida, nimevuna, nikaweza kurudisha mkopo wa watu. Kwa hiyo ninashukuru kwa ajili ya kupata elimu hii. Kwa kweli kwa mimi sasa hivi vikoba siachi. Lakini kwa hapo nyuma tulikuwa kwa kweli mtu umeingia mwaka mzima, ukitoka mwenzako amechukua pesa yako ameila, alafu sasa kwa kumpeleka hauna.
Kule kwenye vikundi nako kuna mfumo mzuri sana, kwa sababu ulikuwepo mfumo dume, ulikuwa unatutesa sana. Kwa sababu kama mimi ni paeli sasa ninaweza nimegonga hisa 40 pale ndani. Halafu kwa ajili ya kuzalisha kipato ninaambiwa nikope labda 150,000. Na ile 150,000 labda sina uwezo baadaye wa kuirudisha, hatimaye tugawe. Tunaenda hivyo huku unarejesha unarejesha, ikifika mwisho wa mchezo ule msimu navunja ile, sasa kutakuwa na kizaazaa.
Ofisa mtendaji wa kata ya Kwezitu Esther Kilua anaeleza namna kusajiliwa kwa vikundi hivyo kulivyokwamua wanawake kiuchumi na kuondokana na uharibifu wa mazingira, huku ofisa maendeleo ya jamii wa halmashauri ya wilaya ya Muheza Anania Mandia akieleza fursa za mikopo ya halmashauri.
Kupitia mradi huu wa Tuhifadhi Maliasili ambao mafunzo yametolewa, kumetolewa elimu kuhusiana na masuala ya jinsi na jinsia ambao kwa sehemu imesaidia kupunguza kazi nyingi ambazo zilikuwa zinawalemea kina mama, lakini pia hii elimu ya masuala ya vikoba, kuweka na kukopa, imewasaidia kina mama wanacheza huko kwenye vikoba, wanapata mitaji, kwa hiyo wanakuwa na shughuli za kiuchumi ambazo zinawasaidia sasa, hawana ule muda wa kuingia huko porini kufanya uharibifu. Wengi wamejikita kwenye biashara.
Kwa hiyo sasa ni jukumu letu pia sisi kama halmashauri kwenda kuwashawishi sasa walete maandiko ili fursa tayari imeshatangazwa sasa hivi. Si unajua pochi la mama lilifungwa eh? Lakini sasa hivi pochi la mama limefunguka. Kwa hiyo tayari dirisha limeshafunguliwa la utoaji wa mikopo na hivi vikundi tayari vina sifa. Na imani kwa wakati mwingine ambao tutakuwa na ufuatiliaji wa haya tutawaambia labda ni vikundi vingapi ambao tumesajili na vimeshapata mkopo.
Mradi wa Tuhifadhi Mali Asili unatekelezwa kwenye ushoroba wa Maninilo kwa ufadhili wa shirika la USAID, ambapo miongoni mwa watekelezaji wengine ni Chama cha Waandishi wa Habari za Mazingira Tanzania JED.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.